Wale wa zamani walikuwa wanakuita Jehova Chikopokopo. Musa akasema wewe ni Jehova Nisi. Mimi ninasema you are Jireh, my Lord, my God, my Creator, my Redeemer, the one who sits on the throne in heaven. You are the beginning and the end. You knew me before I knew myself. You existed before the world existed. You came from nowhere. You are on your own. You are the supreme being. You are the most high. You are exalted forever. I love to love you, Jesus. Thank you kwa sababu ulitoa uhai wako kwa ajili yangu Bwana. Who am I that I may deserve you dying on that cross? Jesus, mimi ni nani hata ukaweza kutoa uhai wako kwa ajili yangu Bwana? Niko hapa mbele zako Bwana. Nimekuja kukufanyia wewe ibada. Ninajiambatanisha na madhabahu yako iliyoko mbinguni Bwana. Pale malaika wa Bwana Ariel anapochukua uvumba na kuchanganya na manukato Bwana. I pray that my prayers may be among those prayers of the saints. Jioni ya leo ninasujudu mbele zako Bwana. Karabasu. I magnify your name. Oh, Jesus. Mighty Jesus, mighty, mighty, precious, wonderful Jesus. I adore you, Lord. I love to love you, sweet Jesus. You are the creator of my spirit. Wewe ni muumbaji wangu Bwana. Wewe ni Mungu na hakuna mwingine. Umeinuliwa milele yote. Mimi ni nani? Mimi ni mavumbi tu Bwana, kazi ya mikono yako. Mwanadamu anaweza vipi akawa na kiburi mbele zako Bwana? Mwanadamu anaweza vipi akajiinua e Bwana, akati wewe Mungu ulimuumba, ulimtengeneza, ukamfinyanga kwa mikono yako miwili. Mimi David Richard ninakataa kushare utukufu na wewe Bwana. Ninakataa kiburi kiinuke ndani yangu Bwana. Ninajinyenyekeza mbele zako milele yote Bwana. Hawa watu na watu wote watakaokuja kwenye maisha yangu wakakuona wewe na sio mimi Bwana. Acha mimi nipotee ili wewe utokee Bwana. Katika ile siku kuu ambayo imewadia, wakati unarudi Bwana, nikaonekana kwa mtumishi nilio mwema mbele zako Bwana, yule aliyofanya kazi yako kwa ukamilifu Bwana. Mungu kanirehemu, ukanisamehe maovu yangu, ukaniondolea dhambi zangu, ukanitakase jioni ya leo. Ninatubia kila uovu niliotenda katika maisha yangu. Mwana wa Daudi, ninasujudu mbele zako. Bartimayo kipofu alisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Tonight I call upon you, O God. Son of David, have mercy on me. Kaliandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima tena. Ee Mungu, ninakusihi. Acha nijiungamanishe na wazee 24 kukuabudu wewe. Pale mtumishi wako Elia anaposujudu jioni, Daudi anaposujudu mbele zako, pale Yeremia anaposujudu mbele zako, na mimi Bwana ninasujudu mbele zako. Umemruhusu mwanadamu akawa na mambo makuu yaliyofichwa pwani mwako. Umemruhusu kijana mimi kuona utukufu wako. Siku zote wanasema ulinichagua kwa neema yako, sio kwa sababu ya ukamilifu wangu Bwana, kwa kuwa mimi ni mdhaifu sana, lakini wewe Mungu umekamilika. Ninafahamu kitu kimoja Bwana, ya kwamba kanisa ni eneo ambalo wenye dhambi wanakuja kukuabudu wewe. Mahali hapa hakuna aliye mtakatifu, bali wewe Kristo ndiye mtakatifu. Ukatusaidia kwenye madhaifu yetu Bwana. Yesu mwana wa Daudi, siombi fedha wala dhahabu jioni leo Bwana. Siombi maarufu Wala jina kubwa la Bwana, bali ninakuomba kitu kimoja tu, ukaniruhusu nikaingia uweponi mwako, ukanificha chini ya uvuli wa mbawa zako, ukaniketisha mahali pako pa siri ya Bwana. O Yesu mwana wa Daudi, moyo wangu unakutamani na kukulilia wewe, moyo wangu unakutamani na kukupenda wewe Bwana. Nafsi yangu iko tayari kwa ajili yako Bwana. Haijawahi tokea siku nikaridhika ya Bwana, kwa kuwa uweponi mwako milele yote mwanadamu aweza karidhika ya Bwana, kwa kuwa kuna njaa na kiu umeiumba ndani yangu. Hata ukinifanyia nini Bwana, bado nitahitaji nikusogelee, kwa kuwa mimi shauku yangu haipo kwenye vitu, kwenye karama wala hivi vitu vingine. Mimi Yesu sihitaji kuwa na kanisa jingi, bali ninahitaji niwe pembeni yako Bwana. Sihitaji kuwa na kanisa lenye watu wengi, bali nahitaji nitembee na wewe Bwana. My desire is not the congregation, the crowd. I desire and I long for you, Jesus. Yesu mwana wa Daudi, kama kuna kitu unaona kinaleta destruction maishani mwangu, ninakuruhusu ukiondoe Bwana. Kama ni mama yangu mzazi, kama ni ndugu zangu, kama ni hili kanisa, if it is anything that has to do with destruction in my life, ambayo itanifanya mimi ni lose focus katika mahusiano yangu na wewe, Ee Yesu mwana wa Daudi, ninakusihi ukaniondolee. Niko tayari Bwana, niwe maskini lakini niwe na wewe, nilale njaa lakini niwe na wewe. Usiniruhusu niaibike Bwana, usiruhusu aibu ikaja juu ya kichwa changu Bwana, kama vile ulivyomtunza na kumlinda mtumishi wako Daudi katika Biblia. Yesu, kanikumbuke na mimi mwanao. Holy Spirit of Jesus. Holy Spirit of Jesus. Daudi akasema, usiniondolee roho wako Bwana. Take not thy Holy Spirit away from me, Jesus. Usije ikatokea siku ukagairi yale mema uliyopanga juu yangu Bwana. Bwana, usisikilize sauti ya adui zangu, kwa kuwa wale hawanitakii mema Bwana. Ukaniambia, Daudi mwanangu, niinulie madhabahu, na madhabahu hiyo utaita Angels of God Ministries International. Bwana, ikatokea nimekengeuka, ikatokea nimeiacha ile njia iliyo sahihi, ninakuomba ukumbuke yale mema niliyotenda Bwana, kama vile Mfalme Hezekia katika kitabu cha Isaya akakulilia akasema, kumbuka yote niliyotenda Bwana. Nawe Mungu ulimwongezea miaka 15 mbele ya kuishi. If by any means it comes to that point, I pray ukakumbuke kwamba Daudi mtumishi wako Bwana, mtoto wako, kuna siku nilikulilia na kusema Bwana unikumbuke. Yesu mwana wa Daudi, ukanikumbuke mimi na watoto wako jioni ya leo. Mimi sijivunii kumwona malaika Gabriel, sijivunii kumwona Mikael, sijivunii. Ninajivunia kuwa rafiki yako. Ninajivunia kwa kuwa Yohana 1:12 inasema wote ambao wamekukiri wewe na kuamua kufuata wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Ninajivunia kwa kuwa Biblia imesema yoyote atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Usiku wa leo ninasema Yesu mwana wa Daudi, karibu moyoni mwangu Bwana, tawala maisha yangu Bwana. Ninakukabidhi uhai wangu, akili zangu, fahamu zangu, hisia zangu, maneno yangu, matendo yangu, mienendo yangu. Ee Bwana, ukaniruhusu nikatulia uweponi mwako. Chunguza moyoni mwangu, utaona hakuna unafiki mbele zako Bwana. Ninakupenda Bwana, usiniache Bwana.
Changu kinafurika Bwana. Fimbo yako inaniongoza. Umenilaza pembeni kwenye mto, pale ambapo kuna majani mabichi. Yesu mwana wa Daudi, napopita katika uvuli wa bonde la mauti, ninakuomba Bwana ukatembee na mimi. Mimi sitaogopa lolote, bali nitakutazamia wewe Bwana. Asante kwa upendo wako maishani mwangu. Asante kwa kunikumbuka tena Bwana, kwa kunitazama tena, kwa kunibariki tena, kwa kuniinua tena, kwa kunisimamisha tena, kwa kunistahilisha tena, kuniheshimisha tena. Asante. Nalikulilia Bwana usiku wa manane, nalikulilia, nalikulilia sana, kama vile Paulo alivyokulilia akakwambia, Bwana, hiki ni nini mbele yangu? Hiki ni nini ulichokiweka ndani yangu? Ukamwambia, neema yangu inakutosha mwanangu. Mimi sijui jinsi ya kuongoza watu wako. Sijaenda Bible school, sijaenda shule ya philosophy. Mimi sielewi chochote Bwana, ila kitu kimoja ninachojua ya kwamba Yesu mwana wa Daudi, wewe ndio unayeongoza kanisa hili, wewe ndio unayetawala mahali hapa, wewe ndio unayetukuzwa na kuabudiwa mahali hapa. Kama madhabahu hii ni ya kwako Bwana, ikasimame hata wakati mimi sipo duniani, ikawepo milele yote mpaka siku ile unarejea Bwana. Kama kweli nilisikia sauti yako, kama sijaenenda kweli kwa akili zangu zisizofaa,